Hey fam, welcome and welcome back to my YouTube channel. My name is Rich Vivian. For those who don't know me, thank you so much for the love, thank you for the support, thank you for everything you guys. I appreciate your support. My returning subscriber, I salute you guys. What you are doing, it means a lot to me. Thank you for the like, thank you for the viewing, thank you for likes, thank you for sharing, thank you for woof. You guys, you are amazing. I love you. My new subscribers, feel free, feel appreciated here at Rich Vivian. Yeah, thank you so much everyone. So guys, today, yani leo niko na maubaya. Leo nawaambia, leo guys naambia niko na maubad. Niko na maubad kwa nini? Niko na maubad na some people. Niko na maubad na some, yani ni some fans, ama nitaita fans, ama nitaita ni haters. Yani mimi nauliza, I hope you guys mliona jana nani DemWaFacebook akiwa ametoka kwa kina Nicole, si ndio? Mliona jana akiwa kwa kina Nicole huko Eldoret. Nataka mniambie outfit yenye DemWaFacebook alikuwa amevaa jana. Hiyo outfit mimi niliona ikiwa very beautiful, ilikuwa amazing na it was stunning. Alikuwa anakaa poa sana. Suti imenyoroka vizuri, kila kitu iko perfect. Speech yenye alitoa pale ilikuwa very, yani speech straight, short and straight. Yani speech yenye iko straight na kila kitu iko poa. Sasa mimi nauliza, nyinyi mtakuja kupunguza wivu siku gani? Some people mtakuja kupunguza chuki lini? Mtakuja kupunguza chuki lini? You guys, niliwaambia let's learn from DemWaFacebook. Instead of insulting her every day, let's learn from her. Cause the way anafanya vitu zake, the way anaenda, DemWaFacebook wa last year 2024, DemWaFacebook wa 2023 na DemWaFacebook wa 2022 na DemWaFacebook 2025, hao watu ni watu wengine very different. Unaelewa guys? Saizi ni mtu mmoja, yes, but different spirit. So kitu tunafaa kuelewa, sio DemWaFacebook haiwezi fanya venye sisi fans tunataka. 'Cause some of you mnataka mumcontrol kila mahali. Unaelewa? Some of you akifanya kitu yote, hata kitu yote, hata instead of you guys appreciating her, you guys mnaenda mnaanza kumtukana. Instead of you guys go there and comment, hey, you look beautiful today. Unakaa poa nywele. Hey, umeshuka vizuri leo. Hiyo style imeshuka, je, shuka hiyo? Je, mbona shuka hiyo style? Hiyo nguo alivaa jana, hiyo longi, hiyo suit, hiyo trouser, hiyo na hiyo kakoti kake. Mimi sijaona akivaa hiyo na hiyo pumps. Ni pumps ama ni Kong Kong, sijaona akivaa hivyo. Na si alivaa poa, na si alikuwa anakaa poa. Sasa tell me, unatoa wapi audacity ya kwenda kumtukana? You guys, I think some of you mmo na spirit ya kukosanisha watu. Sasa mnataka sasa mkosanishe DemWaFacebook? Yaani sasa mnagonganisha watu alafu mnagongana nyinyi wenyewe kwa comment section. Instead of ati in the name of ati mimi na support DemWaFacebook, mimi na support Oga Obinna, mimi na support sijui na support sijui nani. Hizo zote hazina faida. Tulisema DemWaFacebook and Oga Obinna, they are one. They are one. Hata Obinna mwenyewe alituambia when ukitaka alituambia umbea na Zabe zote ni zao. Ukifeel kwenda kuona Zabe, go watch Zabe. Ukifeel kwenda kuona Obinna live, Obinna show and Obinna anything yenye anafanya kwa channel yake, go watch. Kuliko ya kuja kuinstall tu watu na kutukana mwingine, kuambia oh, DemWaFacebook saizi ameisha, saizi Oga Obinna niliona saizi ana ako top, sijui nini nini. Hiyo zote niliambia guys hazinanga faida. Narudia tena kusema hazina faida. Ukifika kwenda kuona umbea, usiende pale hivyo kwa DemWaFacebook ukiangalia ati leo DemWaFacebook ati leo hajaongea vizuri. Kani unaona some comments wanasema ati Baba County hana nyota. Aya, ati Baba County ati hajui hata kuongea, ati hajui hata kunini kwa umbea, ati hata heri swing. Aya, mnarudi mnasema ati swing na DemWaFacebook hata hawajui kufanya umbea. Sasa mimi nauliza, sasa wewe unajua kufanya umbea? Okay, sasa sema okay basi, sasa tumekwambia tukufungulie sasa kamera, tukwambia sasa fanya umbea wewe, sasa wewe umbea, sasa umbea fanya wewe umbea. Utafanya? Unadhani niliwaambia guys, don't think talking on camera it's very easy the way you guys think. Don't think that way. Hii kitu si rahisi mama. Hii kitu si rahisi utaamka asubuhi ingie kwa kamera uanze kuongea. Hii kitu ni ngumu, hata niwaambie. Hii kitu ni ngumu kupita maelezo. Ninakwambia sitting down, taking your time for like 1 hour, 2 hours, 3 hours talking. Usidhani ni mchezo.
Mimi kama kuongea dakika 8, tunaongea hapa dakika 8 inanipenga stress. Naweza ongea nipumzike hata mara kama tatu. Ndio nifikishe dakika 8 na kama nipumzike mara kama tatu. So you guys, instead of insulting them on Facebook, kumwambia kila saa anavaa vibaya, kumwambia kila saa anakaa vibaya, kumwambia kila saa anafanya sijui vibaya, just appreciate. Yani andika pale kitu yote tu ya kumtia moyo, because these guys are going through a lot. Ndio akuja akufikishia mpaka umbea kwa akuwekea hapo, umuone ameweka zile video pale, umeenda umewatch, umecheka, uone amefanya anything yenye itakufanya at least stress zako zipunguke. Trust me guys, these guys are going through a lot. Ndio afike mpaka hapo, amepita, amefanya vitu mingi sana. So let's learn to appreciate her, hata kama ni kwa siku moja. Let's learn to appreciate her please, instead of kwendanga kumtukana kila siku. Si poa kutukananga mtu kila siku. Imagine mpaka mtu anaambia ati hiyo viatu yenye umevaa ni mbaya, ati viatu umevaa viatu za 20, ati viatu za sijui za mama zetu walikuwa kivaa, wewe unavaa saa hizi. Sasa unataka avae viatu gani? Unataka afanye nini sasa? Akivaa hiyo suti amevaa, oh mara suti haikukai vizuri, hata una hata mapaja. Unataka mapaja afanyie nini? Mapaja ni ya kukula, ya mapaja ya zaidi kwamba mapaja ni ya kuku ama ni sana mapaja ni ya wanadamu. Ai. Instead of you guys kwenda kugongana kila siku kwa comment section, unashinda mkitukanana. Ati oh mimi napenda tu Obinna, sipendi hiki kisichana. Sasa naye okay fine, unapenda Obinna, so ende basi support Obinna basi. Mbona unakuja kutusi mwenzako, kutusi DemWaFacebook bure? Aya, oh mwingine anatusi mpaka Obinna, oh huyu naye ni malaya tu, sijui ni nini, mimi sasa sipendi Obinna, hata ile ndio support DemWaFacebook. Okay fine. Usitusi mtu uende support mwingine. Hiyo ni kugonganisha juu unakuta unatusi huyu, unatusi na huyu mwingine, hawa ni mafans wanatukana, watakuja hapo waanze wakuja kuvamia huyu, unakuta fans wa DemWaFacebook wanakuja kuvamia wanatukana Obinna. Kwa sisi wote tunapenda Obinna. Obinna amesupport DemWaFacebook, wamesapotiana, wametiana moyo mpaka mahali wamefika, ni wameshikana mikono wao, waliamua tusapotiane mpaka hapa. Instead of you kwenda kushinda ukitukana tukana na watu kwa mitandao, kufanya sijui nini, kutukana sijui nini. Si poa guys. Si poa. Let's appreciate them. Appreciate them. Watch video zao, wasupport, watie moyo. Eh? Usiwatukane manze, kutukana si mzuri. Mimi kwanza kitu hata kitu nimefanya nikaongea, ni venye umetusi DemWaFacebook akiana mapaja. Hiyo ndio kitu imenikasirisha niwaambie. Kitu kingine ya pili imeboya hata imefanya nikafungua hii video nikasema lazima kuje ni wa address. Ni wenye some of you mnaenda pale mnajifanya mnamsupport, kumbe mnaenda kumwangalia ati amevaa viatu za mama zenu. Surely. Ati pumps ati hizo viatu zilikuwa sijui zinaitanga. Nimeona hizo comment za ufala huko hivyo ati maandiko ati pumps. Sasa mpaka mtu anachukua picha yake na mama wa kitambo anaanza kushikanisha. Really? Hiyo ni tabia gani? Really guys, really? Really? Si poa guys, si poa. Si poa. Let's learn to appreciate each other. Let's learn to appreciate someone's effort. Ndio mtu aweke video kama hiyo, atuweke video kama hiyo, hata hiyo video ile akiongea tu akitoa speech hapo hivyo mbele kwa matanga, mbele ya watu. Well, I'm very sure ukipata hiyo mic ushike hivi mkono yako itatetemeka, hata utazimia. I'm very sure. Mdomo ndio unajua kupiga piga mdomo. My point is tusitukanane. Kama hutaki kusupport DemWaFacebook, achana na yeye. Kama hutaki kusupport Obinna, achana na yeye. Mimi ni kwamba kama mtu wao Obinna na DemWaFacebook watakuja kuanza kuwaambia. Hata Obinna mwenyewe anaonanga hizi matusi matusi, ana decide tu kunyamaza. Si ati ana decide kunyamaza ati sababu yeye ni mjinga ati haizi taka kuongea. Hapana. Ananyamaza cause akisema nataka atetee DemWaFacebook itakuwa ni tena ni story nyingine. Unaelewa guys? Akisema leo acha leo sasa nifungue mdomo yangu, nataka sasa nionge ni support DemWaFacebook kwa watu waje kumtukana. Obinna anasupport DemWaFacebook, yani akiona umetaka sana anakujenga chini ya maji. Yeye kuna vile anatupanga kibomsheli kimoja alafu anarudi anatulia. Ile kama uko na akili ya kuelewa utaelewa ni nini anamaanisha, lakini si ule mjinga hizi ku understand ni Obinna anamaanishanga. So let's learn to appreciate them. Please, tusiwatukane. Hiyo mimi ni point yangu ni watu wache kutukana DemWaFacebook, wache kutukana Obinna. DemWaFacebook and Obinna watakuja kuaddress waambie tuacheni kutukana. Sisi watu wenye sisi supporters wao ndio tutasimama tuwatetee wao. Sisi ndio tutawatetea wao. Na has supporting DemWaFacebook and Obinna, we expect na mimi, as for me I expect nothing. Mimi si expect ati ni support DemWaFacebook ati siku moja kuja nilipe. Ah. Mimi mtasema oh mnajifanya hapo mnajipendekeza. Hiyo ndio naona watu wanasema ati mnajipendekeza, nataka sio DemWaFacebook sio nini. Mimi sijipendekezi. Mimi niko kazi.
Mahali niko kazi na I'm satisfied na kazi nafanya na inanipea pesa, inanilisha, inanivaisha, yaani niko satisfied, inanisatisfy in short. So maana kusema ati oh, mnataka tunajipendeza ndio wapatie sijui pesa. Hatuko hapa after money. Si tuko hapa, especially mimi personal, mimi niko hapa sababu ni kumsupport DemWaFacebook, at least brand yake isonge vizuri. Si eti mwache kumtukana. Hizo ni positive, negativity ni mbaya. So let's try and be positive and tuombeane na tutakiane mema na kila kitu najua itakuwa sawa, instead of matusi, instead of insulting each other every day. Mnatusiana kwa comment section, mnablokiana, mna threateniana kwa comment section. That's very bad. Yeah, so stay blessed. Subscribe to the channel.